Bali dunia na ulimwengu kwa ujumla. Jina langu naitwa Maitre Sure. Mamlaka yangu ni mmoja wa makuhani katika sheria 12 za mafanikio ya Mfalme Suleiman, King Solomon, na pia ni mmoja wa washirika wa ibada ya mafanikio Eblalong Slax Max ya Freemason. Cha kwanza nataka nikueleze, nikupe mchanganuo. Ninajua video itachukua dakika chache, lakini utapata mchanganuo. To become a Freemasonry member, nimekuambia kwenye sheria ya nyuma lazima umpate Freemason member. Lakini Freemasonry ni nini? Freemasonry ni mwangaza, ni wajenzi huru waliopewa nafasi ya kuyatambua yale yenye kuwabadilisha. Maana yake ni mwangaza na nuru ambao unamuelimisha mtu na kumfanya mtu afikirie yeye ni nani na anapaswa kufanya nini akiwa huru, na atakapokuwa huru atakuwa mjenzi juu ya maisha yake. Freemasonry sio ishara ya ibada ya maabudio ya hayo ambayo yanazungumzwa kama ambavyo hadithi za Wanigeria na watu wengine walio imitate vitu kutoka sehemu nyingine kwamba Freemason ni hadithi ya mambo yanayohusu shetani. Mimi sijui. Ufahamu wetu unatufahamisha binadamu ana mamlaka na sifa nyingi za kuyatambua mambo yaliyopo, yajayo na mengine ambayo yako katika maono yake. Sasa nikiwa kama kiongozi wa 12 wa mamlaka hii, cha kwanza ni kuelimishe tu, ili uingie kwenye sheria 12 za mafanikio ni lazima uwe huru. Ndio maana tunaitwa wajenzi huru, na hizi sheria hazikutoka kwa huyo Ibilisi. Uanzilisho wa chama cha Freemason ulitoka kwa King Solomon na Hiram Abiff. Maana yake watu hawa walipewa nafasi katika nguvu za mafanikio. Sasa kama mtu alibarikiwa kuwa tajiri, mtu alibarikiwa kuwa na ufahamu, alibarikiwa kuwa na mwangaza, na baraka hizo zilitoka kwa Mungu mkuu mwenye mamlaka, inawezekanaje mtu huyo akaonekana yeye ni mwabudu mpotofu? Sawa sawa, unisikilize kwa makini, bado nina neno la kuongea na wewe. Mambo mengine ambayo nitakuja kukueleza, ujenzi huru ambao unamfanya mtu awe huru na maisha yake na kufika katika sheria 12 za mafanikio. Lakini wako watu wanatumia neno Freemason kudanganya watu, kulaghai watu, kutapeli watu. Hata sura yangu pia imetumika kudanganyia watu wengi sana, na ni watu wengi sana walionitafuta na kuniuliza unawezaje kuwa a Freemason member. Sheria moja ya kwanza kwenye zile sheria 12, to be one ask one. Ili uwe a Freemason member lazima umtafute Freemason member, sio kwa kutumia mabango, sio kwa kutumia namba za simu, sio kwa kutumia hadisi tu za kuongea na simu. Aa. Kama unamtafuta Master Sure, mtafute kwa video call na akiwa na mavazi, kwa sababu wapo pia waliofanana na Master Sure. Nitarudi katika sentensi ya pili, siri ya mafanikio ninayo. Asante.